Mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump amechanganyikiwa kuhusu tarehe ya kupiga kura. Trump ameomba wafuasi wake kujitokeza kwa wingi tarehe 28 Novemba kumpigia kura badala ya tarehe 8 Novemba. Pia amemshutumu kiongozi wa Republican Paul Ryan na kumtaja mdhaifu na asiyefaa. Obama amemfanyia kampeni Hillary Clinton akisema ndiye tumaini pekee kwa Wamarekani. Maswali yameibuka kuhusu jinsi polisi ya Ujerumani ilivyoshughulikia kisa cha ugaidi. Mshukiwa wa ugaidi raia wa Syria Jaber Al-Bakr mwenye umri wa miaka 22 alikamatwa na Wasiria wenzake Jumatatu mjini Leipzig. Utendaji wa polisi katika kukamatwa kwa mshukiwa huyo umetiliwa shaka. Misaada zaidi imewasili nchini Haiti. Umoja wa Mataifa umesema raia 1,400,000 wa taifa hilo wanahitaji misaada ya dharura ya kiutu baada ya kimbunga Matthew kusababisha vifo vya maelfu ya watu na kuharibu makazi na miundombinu. Maradhi ya kipindupindu pia yamewakumba mamia ya watu. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Afrika Kusini Jacob Zuma wamefikia makubaliano ya kulegeza masharti ya Visa. Chini ya makubaliano hayo, usafiri wa raia wa nchi hizo mbili na bidhaa utarahisishwa. Viongozi hao pia wamekubaliana kuongeza juhudi dhidi ya ugaidi na kuimarisha uhusiano kati yao. Na ripoti ya Umoja wa Mataifa imetilia shaka baadhi ya madai ya unyanyasaji kingono katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Inadaiwa baadhi ya waathiriwa walidanganya ili wapewe fedha. Wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wanashutumiwa kuwanyanyasa kingono watoto katika taifa hilo la Jamhuri ya Afrika ya Kati linalokumbwa na mzozo.